Tenda mazuri. Kwa hivyo tukiendelea na neno letu la siku ya leo linasema mwisho wa mwaka ama kumalizia. Jinsi ya kumalizia. Bwana apewe sifa. Mwisho wa mwaka, jinsi ya kumalizia, how to finish. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mambo ni mengi yanakuwa na mwanzo na yanakuwa na mwisho. Chochote kina mwanzo, kina mwisho. Kuna kuzaliwa, kuna siku ya mwisho ya kuiacha hiyo dunia. Kwa hivyo kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Na sasa siku ya leo tungetaka kujua hali ya kumalizia. Ni kumalizia kuzuri ama ni kuanza? Heri kuanza kuzuri kuliko kumalizia vizuri. Bwana apewe sifa. Utamaliza aje? Kuanza ulianza. Ya kwanza ulizaliwa, sasa huwezi rudi tumbo la mama yako tena. Tayari step 1 imefanyika. Na sasa chenye imebaki ni kumalizia kwako. Kumalizia kwako kutakuwa namna gani? Tayari Yesu alisulubiwa, akafa msalabani, akateswa, akasulubiwa ni kwa ajili ya dhambi zetu na ili tukaokolewa. Na kwa hivyo tukaoshwa na ile damu. Na after kuoshwa na ile damu, tutamalizia na njia gani? Ni kwa sababu kulikuwa na kusudi ya mwana wa Mungu kuletwa duniani, akateseka, akasulubiwa, na ili yeyote atakayemwamini akapata ufalme wa mbinguni. Tupige Bwana makofi. Kwa sababu yeye si Mungu wa confusion. Si kuzaliwa tu, si kuoshwa na damu tu ya Yesu na tuokolewe tukae hivyo. Kuna kusudi la kufanya vile. Kusudi lake ni siku moja wewe na mimi tukapatikana mbinguni. Bwana apewe sifa. Na ndiposa neno letu la asubuhi, wale walifika mapema katika Warumi 8 mstari wa 38 na 39 ulisema ya kwamba hakuna kitu kitatutenganisha na wema wa Bwana. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu hicho kinakudanganya hicho. Biblia inasema haifai. Hakuna kitu chochote kinaweza kukutenganisha na wema wa Bwana. Sio rafiki, sio bwana, sio bibi, sio yeyote, na sio mali, na sio ukosefu. Zaidi ya yote, neno lile likasema hata si kifo. Wadhani ya roho ati hata kifo hakitakutenganisha na wema wa Bwana. Bwana apewe sifa. Na ni kwa sababu gani? Hata nami nimepitia, lakini yale kupitia hata kifo, lakini hakikunibadilisha. Tukawa na utenganisho na Mungu, ati kwa sababu kifo kilipatikana kutoka siku hiyo, kwa sababu mimi ni mhubiri, kwa sababu mimi ni mama kanisa, kwa sababu mimi ni board member, kwa sababu hiyo sasa Mungu na mimi tutakaa kando kidogo. Hakuna kitu hata kimoja kinafaa kukutenganisha na wema wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na ili ukaweza kumalizia mwisho mzuri, utakaogojewa mbinguni, utakaopatikana mbinguni, ni kwa sababu hakuna kitu hapa kitakutenganisha na Mungu. Utaanza safari, hutaangalia nyuma, hutaangalia kando, utaenda kumalizia safari jinsi inavyotakikana. Kwa hivyo neno letu linasema aje?
Finish. Tulianza Januari na sasa tunaenda kumaliza mwaka. Zimebaki sasa masiku, tutamaliza hiyo masiku aje? Na ili tuweze kuvuka siku ya Januari, tumebeba Yesu ndani yetu. Pengine wewe ulianza kuacha Yesu mwezi wa 10, wakati unanukia hii sherehe, wakati unanukia tumambo uto, ukasikia ya kwamba sasa wewe kaa mbali na mimi, kaa mbali na, hutaki kuambiwa, hutaki kuelezewa, hutaki kuambiwa yuko kwa laini. Ni kwa sababu wewe kuna kitu kinakutenganisha, kuna marafiki yanakutenganisha, kuna bibi anakutenganisha ama mzee. Kama ni youth, kuna jambo linakutenganisha na Mungu. Na ole wako unayotenganishwa, ukuwe na mwisho usiofaa, na wewe tayari mwanzo ulianza na hata na unangojewa kumalizia. Kuna mahali unangojewa na upeleke ushindi wa msalaba. Kwa hivyo tuone neno la Mungu ili tujue kama ni mwanzo, ni heri mwanzo mwema kuliko mwisho mwema. Na tutaona katika Ecclesiastes, Judges, naitwa Judges, Ecclesiastes, achana na hiyo sasa, ni Judges, ingia hapo Judges 7, Judges 7 mstari wa 8. Mstari wa 8. Niliwaambia ya kwamba hata vile tulikuwa hapa kwa hii sherehe, kila wakati ninawaambia mimi ninataka mambo inatoka kwa Biblia. Kama haitatoka hapa, hiyo haitakuwa our portion. Lakini chochote kimeandikika hapa, hata kama kitatukera kiasi gani, hiyo tutainua sauti na kuisema na kuisema na kuisema. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tutaona neno la Mungu linatuambia mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake. Uvumilivu ni bora kuliko kiburi. Bwana apewe sifa. Hiyo ni neno la Mungu linasema ya kwamba mstari wa 9, 8 and 9, usiwe mwepesi kukasirika rohoni mwako, kwa kuwa hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Mwathani arogocwo. Hiyo ni neno linajieleza. Heri mwisho mwema. Mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake. Ule mwanzo wa kuokolewa na haya mambo yote ni mazuri, lakini heri vile utamalizia. Ni kwa sababu kama ulioshwa na damu ya Yesu, uliokolewa, halafu mwishowe wewe mshahara wako ni wa jehanamu, inakufaa nini? Si afadhali uzingatie kumalizia kuzuri utakapopata ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Na ndiposa neno la Mungu linasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake. Uvumilivu ni bora kuliko kiburi. Afadhali uvumilie, chochote utaona kama hakifai, vumilia. Bwana apewe sifa. Wacha kiburi. Neno la Mungu linasema hivyo. Ni kwa sababu kama hutavumilia utajipiga kifua, nitafanya, nitafanya. Lakini ukivumilia, kiburi hakitapatikana ndani yako. Kwa hivyo neno la Mungu linasema tuvumilie, na ndiposa linasema tuvumiliane. Ni kwa sababu tuko dunia hii, tukivumiliana hatutaonyeshana viburi katikati mwetu. Na heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Utamalizia aje? Bwana apewe sifa. Utasema umeokoka, umeokoka kwa njia, lakini mwisho wake hautaonyeshana ule wokovu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni heri tujue mwanzo wa jambo si jambo kubwa, heri mwisho mwema. Wacha tumalizie na njia nzuri. Bwana apewe sifa kabisa. Wacha tumalizie na mwisho mwema. Wakati ule utaingia kaburini, utaenenda peke yako jameni, hautaenda na lile kundi la marafiki. Bwana apewe sifa. Lile kundi la marafiki litakuwa kando, likutazame mwili ukiingizwa chini. Kuna wale wameshikwa na marafiki zao na mabwana zao na relativu zao na wanayuni wenzao. Kushapatikana watu kama hao. Ninaongea siongei? Kushapatikana. Kwa hivyo wacheni tuzingatie mwisho mwema. Mwisho utakuwa wako wewe binafsi. Bwana apewe sifa. Hautakuwa wetu na jamii hii yangu. Heri mtu akazane awe na mwisho mwema, apende asipende, mwisho wako unahitajika jinsi utakavyokuwa, na ndivyo neno la Mungu linasema, heri uwe mvumilivu, wachana na kiburi. Bwana apewe sifa. Wachana na kiburi. Kiburi hakikupeleki pahala popote, kitakupeleka jehanamu, kitakuwa na kutafanya uwe na mwisho mbaya katika jina la Yesu. Na sasa hivi venye tunaenda kumalizia mwaka, tukiingia kwa sherehe zetu, acheni hata tukiingia kwa zile sherehe, wacha tuimalizie tukiwa na mwisho mwema. Bwana apewe sifa. Tusifunikwe na zile sherehe na raha za siku hizo chache. Kumalizia hutakuwa mwokovu, kumalizia utakuwa unatumiwa na shetani vilivyo, umeingia katika ile idara ingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuone ya kwamba hatutazingatia mambo kama hayo. Sasa tuone katika Wafilipi 1:6. Dada yetu ameenda na ametunenea confirmation ya neno hili, nikashangaa na Mungu, na hata ninaendelea kusema Wafilipi 1, Philippians 1, Philippians chapter 1 verse 6, mstari wa 6, tuone. Nina hakika kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataendeleza na kuikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Yule alianzisha kazi njema, Bwana apewe sifa. Sasa mjue vile Roho wa Mungu anatembea. Huyo dada alipotuambia tusome katika Isaia 5 mstari wa kwanza, ilielezea kazi ile Mungu alifanya ndani yako. Bwana apewe sifa. Si ndivyo alisema wewe ni shamba la Mungu, shamba la mizabibu, na Mungu akaingia kwa shamba lake, akaondoa dhambi za kila aina, akaosha, akakutakasa, akazingira ile shamba moyo wako, akapanda mema, kwa sababu ulipookoka ulipandwa mambo mazuri. Lakini shetani muovu sasa katika ile safari ndio tunasema ya kwamba analeta magugu, analeta mawe, vile alikuwa anasema unarudisha, na Baba alikuwa ameosha, alikuwa ametoa, alikuwa ameng'oa dhandari katika maisha yako. Wewe ndio ulijua ulikuwa kitu gani kinanuka mbele za Mungu, lakini Mungu kwa huruma zake akakumalizia hizo kiu, akakumalizia mambo mengi katika jina la Yesu. Sio ni confirmation ya shamba la Bwana? Na ndivyo anasema ile kazi alifanya katika Philippians 1 verse 6. Hiyo sasa sisi tunasoma. Si yeye alitangulia kutuambia ni nini, kazi gani Baba alifanya? Si tumesaidiana akiona mwambie alisaidia kuhubiri. Alikuwa pati ya ibada ya siku ya leo katika kiroho, kwa sababu yeye ametangulia kutuambia ni kazi gani Mungu alifanya. Alieleza vizuri sana, na uendelee ukasome na ukaona vile Mungu alikasirika, kwa sababu ile shamba alikuta alipanda mizabibu, akakuta sasa ni shongee inachoma mtu. Shamba lile limeokolewa, umeoshwa na damu, masengenyo inapatikana, chuki inapatikana, wizi unapatikana, usharati unapatikana. Hizo ni shongee. Shamba yenye ilikuwa imetengenezwa na Mungu ya gharama sana, aliosha na damu ya mwana wake wa pekee, akaiosha akaitakaza. Lakini sasa katikati ya safari akitembea anakuta anachomwa na mashongee, hata hawezi kuingisha mguu, hata hawezi kutembea huko. Akaangalia ile shamba, ni kwa sababu magugu imemfika kichwa, hawezi kuonekana. Na kwa hivyo anasema kazi aliyoianza yeye tumwachie aje aimalize. Mwathani arogocwo. Rekei tutigire Mwathani oke arĩkie wĩra ũrĩa ambĩrĩirie, ũcio wa kũruta cong'e. Hiyo kazi alifanya kubwa, hiyo fanya alichimbiwa kware. Kama ni wazee wengine hawakuwa wanaguzika, Bwana apewe sifa. Wengine walikuwa huko kwa mitaro, si wako makanisa wale wengine hawakuwa wanajulikana ni wakaragani. Akafanya hiyo kazi ya kumuosha, akaweka mafikira sawasawa, amejijua sasa ni mzee, analinda boma, amewekwa kama kuhani wa nyumba yake. Mungu akamtengeneza, Mungu akamrudishia mafikira zake. Kazi hiyo yote wacheni Mungu aje aimalize. Bwana apewe sifa. Tukimalizia mwaka, wacheni tuachilie Mungu afanye ile kazi aliyoanza ndani yetu. Wacha yeye akawa ndiyo mwisho wetu. Tuwache vitu hizi, neno lilituambia katika Warumi hiyo 8, hakuna kitu kitatutenganisha na Mungu wetu, hakuna kitu kitatutenganisha. Mungu wetu aje amalizie kazi aliyoianza ndani yetu katika jina la Yesu. So kazi njema Mwathani arogocwo. Inaambiwa kazi njema Mungu alianza ndani yako, akakupenda, akakuchagua, na ili wewe uweze kuenenda na safari nzuri, ukamalizie vizuri. Ni nani? Nina hakika kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu sisi wote, kazi njema mioyoni mwetu ataiendelesha na kuikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Hatuko hapa kukaa tu, tuko hapa, kuna pahali tunaenda, kuna pahali tunangojewa, na siku itafika, dada na ndugu yangu, tupende tusipende, kuna siku itafika mwisho wako upewe mshahara. Tafadhali tuache kazi zile hazitatupea mshahara tuliyotarajia. Bwana apewe sifa. Mshahara ule umefanya tuanze Januari kusemaga ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Wacha awe ni yeye atakayemalizia kazi ndani yako. Bwana apewe sifa. Tusiache shetani apate nafasi. Ni wewe Bwana, ni wewe. Nasema ya kwamba tusiache shetani aingie akamalize kazi ile Mungu alianza. Bwana apewe sifa. Ile shamba Mungu aliosha, shetani akuje aimalizie, imejaa mawe, hata huwezi ona mbele. Kumalizia, shetani ataifanya sawasawa. Bwana apewe sifa. Ataweka kila kitu, kila kitu. Akipewa nafasi, yeye ndiye atakuja kumalizia. Heri tunasema wacha Mungu akuje amalizie, amalizie kazi njema aliyoanza ndani yako. Bwana apewe sifa. Wacha tuone katika Second Chronicles, mambo ya wakati. Second Chronicles. Bwana apewe sifa. Tutakubali wadugu na wadada, ili tuweze kuona Mungu wetu amalizie kazi ile alifanya, kwa sababu shetani hakumsaidia. Alifanya na njia ya kutupenda sana na ili tuweze kupatikana mbinguni. Bwana apewe sifa. Second Chronicles 15 verse 7. Second Chronicles 15 verse 15, chapter 15 verse 7. Bwana apewe sifa. Lakini kwa habari yenu ninyi, kuweni hodari, wala msikate tamaa, kwa kuwa nitapata thawabu kwa kazi yenu. Bwana apewe sifa. Sasa mahala hapa mnatiwa moyo, uwe hodari, wacha kuona shaka kwa njia, kwa safari. Kuwa hodari kwa kila jambo unapatana nalo. Bwana apewe sifa. Wacha shetani asikuweke uoga na njia hii wala nyingine. Safari utapasua na upasue vizuri aliyeanza kazi ndani yako na ili aweze kuimalizia. Kwa hivyo kuwa hodari. Lakini kwa habari yenu ninyi, kuweni hodari, wala msikate tamaa. Bwana apewe sifa. Kama kuna mlima panda. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu atakuwa na wewe, usikate tamaa. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, ukuwe hodari. Kama ni mawimbi, fanya hivi mawimbi ipite, na wewe uendelee na safari. Usikate tamaa ya safari, na ili umalizie vizuri. Bwana apewe sifa. Ukikata tamaa, mambo haitakuwa mazuri. Kwa hivyo neno la Mungu linakutia nguvu likisema ya kwamba usikate tamaa, kuwa hodari katika safari. Wenye uoga huwa wanashindwa kila wakati, wanateseka juu ya uoga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ambia shetani rudi. Mimi tunanena na yeye hivyo na naita na mkutano hapo, usionyesha shaitani. Hiyo ni kazi zake na tumezitambua. Na tunachukua hatua sasa ya kuharibu hiyo kazi. Si tunazijua tu. Ukiona shetani yukaa hivi unajua amefanya hiyo ni kazi yake. Hataki mazuri. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunamkemea katika jina la Yesu. Kwa hivyo neno la Mungu linasema usikate tamaa. Be strong. Wacha kutishwa na chochote. Wewe unatakiwa umalize safari.
Milele, utembelee njia za dhahabu, uvikwe taji na uambie mwanangu, karibu umefika, ukalia katika mkono wangu wa kuume. Bwana apewe sifa. Usipojikaza, usipojiwetia nguvu, usipokuwa strong and courageous, ukisikia sauti inanena mbele zako isiyokubaliana na safari yako, iambie ya kwamba mimi kuna pahali nimegojewa na kuna mambo haiwezi kuwa my portion. Bwana apewe sifa. Lazima mimi nifanye yale yananielekeza pahali niliitwa. Kwa hivyo ni jukumu yako uwe strong and courageous and do not fear. Mwathani arogocwo. Kitabu cha Mungu kimesema mara nyingi sana tusiogope. Mungu wako pamoja nasi. Kwa hivyo usiogope, usiogope kusema mimi this is not my portion. Hiyo safari nikienenda hivyo sitafika mbinguni. Huta tusafari twa kando kando haitanifanya nifike mbinguni. Hizo misengenyo ya kila wakati haitanifanya nifike mbinguni. Kwa hivyo mimi kuna pahali nimeitwa. You have to be strong and courageous to face the reality ili uweze kufika mbinguni. Shiro pia akasema ya kwamba, alisema aje? Nikugiginyana. Bwana apewe sifa. Si unasikia mambo yote unaporo. Si ukisikia hivi ujue ufalme wa Mungu unataka mtu strong. Ule hatapata mawimbi yakija anafuatana na twende. Kabla ufike ujue ni wapi ulikuwa unaenda, wewe umetoka katika kumalizia kuzuri. Kwa hivyo lazima tujipange, na ili tuone maisha yetu kumalizia tutaipanga namna gani. Tuone katika Nehemia 6. Ni hali tu ya kumalizia. Usitake kufanya. Huyo dada wetu alisema mambo mengi. Ati, utamalizia, utafanya kazi nyingi, lakini kumalizia hakutakuwa kule ulikuwa unatarajia. Nehemia 6 mstari wa 9. Mstari wa 9. Wote walikuwa wakijaribu kuogopeshana, wakifikiri hivi, mikono ya watu italegea kiasi kwamba hawataweza kufanya kazi, nayo haitakamilika. Lakini niliomba, ee Bwana, sasa nitie mikono yangu nguvu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa Nehemia aliyekuwa anajenga ukuta, na kina Tobia na wengine walikuwa pale wa kuwashusha moyo ati haitawezekana. Lakini hao watu wa Mungu walijua ya kwamba hata hizo ripoti mbaya mbaya zikija, hao walikazana, ni kwa sababu walijua wamegojewa kumaliza safari nzuri, wa kumaliza ile hekalu ya Mungu, ukuta wake. Na kwa hivyo hata kama Nehemia waliambiwa kulikuja maneno ya kuwashusha, ndivyo neno la Mungu linasema. Kuna maneno ya kuwashusha wakaletewa na wenzao ili wasijenge ile ukuta. Wakanena mambo mengi, wote walikuwa wakijaribu kuogopesha. Oh, haleluya! Isikuwe hivyo kati yetu, ati kuna wale wanaleta mambo ya kuogopesha ili msiendeleshe kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ili kazi ya Mungu irudi nyuma, kusikuwe kuna watu, na wewe usikuwe mmoja Tutakaposikia sauti kama hizo, tuwe waombaji. Nehemia tu alienda katika maombi. Ee Bwana, sasa nitie nguvu, sasa nitie mikono yangu nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ukisikia mambo kama hayo, enda katika pahala pasiri na uambie Mungu, hata kama wote wanasema hivi, haitawezekana kuendesha kanisa lako la CFA, halitaenda mbele, halitafanya mapenzi yako. Wewe utaenda kando, utaenda mahali uambie Mungu, nitie nguvu, nipe mali, mimi peke yangu hata ninaweza kufanya zaidi. Mungu wetu, ukinipa nguvu, weka mikono yangu nguvu, niweke nguvu, weka nguvu kwa biashara zangu. Oh, haleluya. Ukisikia kuna jambo kama hiyo, enda kando. Enda ulale ukiomba, uambie Mungu ni kwa sababu ya kazi yako. Kina Tobia wanaleta mambo ya kushusha ili kazi yako isiendelee. Lakini hata kama ni hivyo, mimi Mungu wa Israeli niko kama Nehemia, hata kama wote watakataa, lakini I'm here God. Baba, nitie nguvu, tia mikono yangu nguvu, angalia ng'ombe zangu, angalia kioski yangu, angalia shamba langu. Baba, ukibariki na ili niweze mimi kukufanyia kazi. Bwana apewe sifa. Tupigie Bwana makofi kwa sababu ametupea jawabu ya kwamba atatupea nguvu, atatutia nguvu, na ili sisi tusimame, na ili wewe usimame. Ukiwa kijana ujitie, upewe nguvu ili ufanyie Mungu kazi. Hata kama vijana wengine wote watakuwa kina Tobia ya kwamba ni kushusha tu, ati wameleta maneno, wameleta mambo ya kushusha wengine ili wafe kiroho, ili wengine waangamie, ili wengine wafanye nini, na ili kazi ya Mungu ionekane haiwezi fanyika. Bwana apewe sifa. Hiyo ilitendeka kitambo na ikajulikana siri yake, ikajulikana haiwezekani. Watajaribu lakini hawataweza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna wale Mungu anainua, kuna wale Mungu ameamua ya kwamba hao hawatatingizika, hawataishiwa na nguvu, watakuwa na nguvu ya kuomba Mungu, wa kumwambia tia mikono yangu nguvu, tia maguu yangu nguvu, nikaona wale wagonjwa, nikaona wale wana shida, nikaona wale hawajakuja kanisa. Katika jina la Yesu sitachoka. Bwana apewe sifa. Sitachoka hata kama ni jua wake, sitachoka. Mvua izidi, sitachoka Mungu kukufanyia kazi. Kwa sababu gani? Ninangojewa nimalizie vyema. Bwana apewe sifa. Sio hivyo tu, nitakazana, nitaomba mikono yangu itie nguvu, ni kwa sababu ninangojewa kumalizia kwangu kuwe kwa baraka maishani mwangu, na ni mimi peke yangu nitakayepiga goti mbele za Mungu peke yangu. Bwana apewe sifa. Na sasa wacha tusome tu verse mbili. Ninataka tu tuwekane nguvu, kwa sababu hii safari si nyepesi, inahitaji kutiana nguvu ili tumalizie. Katika John tunataka kuona huyo ni Nehemia alifanya hivyo, naye wacha tuone John, tujue kuna wengine ni mambo tunapatana nayo. Kuna watakatifu wengine walipatana nao na wakajua jinsi ya kuyafanya na wakafanya na ikawa sawa. Hiyo ni katika John 4 verse 34. Lakini Yesu akajibu, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu ambaye amenituma na kuikamilisha kazi yake. Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo kutoka siku ya leo tujue kazi sio zingine, kazi ni hii tu katika John 4:34. Lakini Yesu akawajibu, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu ambaye amenituma na kuikamilisha kazi yake. Kumalizia, kukamilisha kazi yake. Ni Yesu anasema hakuna kazi ingine, hata yeye alitumwa na ili afanye kazi inayofaa na ili aimalize. Nasi tumetumwa tufanye kazi nzuri, tuache kazi ya Tobias. Bwana apewe sifa. Hizo kazi tuziache, na ili mwisho wetu tufanye hivi. Yesu anasema yeye ametumwa kufanya kazi ya Mungu ili amalizie ile kazi ile alijipea hapo katikati kwa barabara. Hapana, kazi ile alitumwa aimalizie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumalizie na Galatians, tufunge hicho kipindi. Najua kila mtu Mungu wetu atamsaidia na njia ile Mungu atamwezesha, Roho Mtakatifu awe katika Wagalatia. Naomba Mungu wetu tukifika Januari, Roho Mtakatifu awe ametubadilisha na njia ya ajabu, kutubadilisha pahali panahitaji nibadilishwe, nibadilishwe katika jina la Yesu, na tukubali. Ni kwa sababu tumejua tunaelekea mwisho tunaotazamiwa. Galatians chapter 3:3. Je, ninyi ni wajinga kiasi hicho? Ni swali. Je, ninyi ni wajinga kiasi hicho? Baada ya kuanza kwa roho, je, sasa mwataka kumalizia katika mwili? Semeni hapana. Sio nyinyi. In the mighty name of Jesus. Hii haitakuwa our portion in CFM Elementaita. Katika jina la Yesu. Hiyo ndio tunazingatia. Kumalizia kwetu tusiulizwe, wewe Pastor Joyce, wewe ni mjinga kiasi gani? Ulianza na roho Yesu na umemalizia na mwili. Mimi sitaki kuulizwa hilo swali. Kama nitakuwa in that position ya ujinga kiasi hicho na nionekane mimi nitaulizwa wakati wa mwisho, basi enenda pahali ulitazamia kwenda, moto wa milele. Ni kwa sababu ulianza na roho ukamalizia na mwili. Na hiyo mimi kama Jehova hatuna upatanisho na mambo kama hayo. Nimeishi nikisema ikaandikika, lakini mulisikia kutoka hapa inatokea hapa. Je, mulianza na roho mkamalizia na mwili? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika sherehe zetu za kumalizia Krismasi na hata mwaka mpya tukiingia, tusiende kumalizia na mwili. That's my prayer. Tusiende kumalizia na mwili. Tulianza na roho Januari, na sasa kumalizia, tumalizie na roho. Na ili tukiingia Januari tuwe tumejazwa sisi wote. Tutawekana viti kando. Tunasema kwa hakika sisi Roho ametujaa sana. Tulianza na Roho, na Roho anazidi kuwa mwingi ndani yetu. Anaendelea kutoa mambo zote, tamaa zenye tulikuwa nazo, Roho ameendelea kuzifuta, nasi tumekaa kama watu wanatazamia kumalizia mwisho mwema. Kwa hivyo kumshukuru Mungu, hatutasukuma sukumwa. Utasikia mwenzangu, tafadhali hata hiyo space ni kidogo. Ni kidogo tu, kwa sababu nitazungukia Mungu wangu. Hebu zunguka, hebu zunguka, Sababu utakuwa unatafuta space, kwa sababu ulianza na roho na hujapungukiwa, unaenda tu ukijaa ukijaa, ile miaka inaenda, wewe sasa unakaa kama mnakaaga sitting room na Mungu mbinguni. Ukiosha vyombo unasikia na kunenea, nakwambia maandiko. Ukienda mahala pale unasikia ya kwamba Mungu unanipenda kiasi hicho, mwanangu, jitie nguvu, hata kama milima ni mirefu, niko pamoja na wewe. Na huko na jambo, wewe utaenda usikie hata sauti inatoka inakuja hivi, na pengine kuna kakitu kalikuwa mbele yako, na hakuna mtu utatazama kando na kando, lakini ni Mungu atakuwa akikunenea. Ni kwa sababu tulianza na roho na tuendelee kuwa na roho. Tusimame na miguu yetu, na Bwana awabariki.